Bismillahi rahmani rahim. Alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa, yani alam yasilu khabara alqaumi ilaika, haijakufikia wewe habari ya hawa jamaa. Hiyo alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa alam yasil khabara alqaumi ilaika, haijafika habari ya hawa jamaa kwako, hujasikia kisa chao. Wa huwa ta'jibun wa tashwiqu, ta'jibun wa tashwiqun lisimai. Lugha aliyotumia Allah ya kuuliza swali mwanzo, hujasikia, hujaona, hiyo ni sigha ya kwamba anayeambiwa hili jambo ashangae, ni jambo la kushangaza sana. Na pia ni lugha inayompa mtu msikilizaji shauku ya kutaka kusikia. Mtu anakujia tu anakwambia hujasikia yaliyopo. Sasa wewe huyajui, yeye anakuuliza swala, umesikia yaliyopo? Utakuwa una shauku ya kutaka kujua haya kuna jipya lipi. Kwa hiyo hata lugha nayo ya Qur'ani ina maana yake, ina athari yake. Akisoma habari hii mtu moyo wake unapata shauku ya kutaka kujua undani. Hujaona habari ya hawa jamaa wana Waisraeli walioishi baada ya Musa, kama taqaddama, kama tulivyotangulia kusema huko nyuma. Wakanu min bani Israila, hawa walikuwa ni watu wa taifa la Israil. Wa baada wafati Musa alayhi salam, kama dallat alayhi alaya, wana Waisraeli hawa waliokuwa wanaishi baada ya kifo cha Nabii Musa alayhi salam, kama aya inavyoashiria, min baadi Musa. Alipokuwepo Musa alikuwa mkali kwenye ufalme wake. Musa alikuwa anatumia sharia na mahakama. Musa akapigana vita dhidi ya maadui zake, akalinda jamii yake, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wale majini waliosikiliza habari kwa mtume walisema, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Tunakotokea, majini wanawaambia wenzao, tunakotokea tumesikia kitabu kinasomwa kimeteremshwa baada ya Musa, kwamba maneno yaliyomo kwenye Qur'ani yanafanana na yaliyokuwemo kwenye Taurati. Nabii Musa alifanya kazi yake naye kwenye mazingira magumu ya uadui mkubwa, mpaka akafanikiwa na akaweza kuweka dola ya Kiislamu. Kwa hiyo ni taifa lililokuja baada ya kuondoka Mtume Musa. Viongozi wake sasa wakawa hawakuiendekeza dini, wakawa ni watu wa siasa zaidi kuliko dini. Idh qalu linabiyin lahum, hawa viongozi wa taifa la Israeli walitoka ikulu wakenda wakamwambia nabii wao. Idh qalu linabiyin lahum, walipokwenda kumwambia nabii wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tunaomba ututeulie kiongozi atakayetuongoza kupambana kwa ajili ya Allah, tapambana jihadi kwa ajili ya kuenzi dini ya Allah. Almalau ndo wanasema hivyo, wanamwambia nabiyul lahum, nabii wao. Yani weye msomaji uliyeulizwa hujaona, unachotakiwa uone, hina qalu linabiyin lahum au hina qalu linabiyihim, hawa viongozi wa taifa la Israeli wakati huo baada ya Musa walikwenda kumwambia nabii wao kwa jina, huyo nabii anaitwa Shamun. Qalu linabiyihim Shamun, walikwenda kumwambia nabii wao Shamun. Wa huwa min nasli Harun, huyu Shamun anatokana na kizazi cha Harun, huyu waziri wake Mtume Musa huyu. Kwenye kizazi chake ndo kapatikana huyu nabiyun min al-anbiyai, anaitwa Shamun.
Walikwenda kumwambia nabii wao viongozi wa Israeli, aqim lana amiran, tuteulie kiongozi, amiri. Jina lililotumika mwanzo malikan, kiongozi. Aqim lana amiran, tuteulie kiongozi. Waj'alhu qa'idan lana linuqatila ma'ahu al-a'daa fi sabilillah, kiongozi utakayetuteulia awe ni msimamizi wa shughuli zetu za kupigana na maadui zetu fi sabilillahi. Hawaachi kutumia hii lugha ya kujikomba, kwa sababu wanaongea na nabii lazima waongee maneno yanayoashiria dini na imani. Mmefahamu eh? Kwa hiyo wanatumia vile vionjo vya kiimani, japo wao wako kisiasa zaidi. Tuteulie kiongozi ambaye tutamfanya ndiye amiri wetu, qaidan lana, kiongozi wetu, linukatila maahu, ili tupambane, tupigane chini yake, chini ya uongozi wake, al-aadaa, tupigane na maadui zetu, wanatusumbua, wanatunyanyasa. Tutapigana fi sabilillahi, katika kuitetea dini ya Allah. Qala, kasema huyo nabii wao, kabla hajawajibu chochote, kasema kuonyesha hisia zake na jinsi anavyowafahamu hao viongozi wa Israeli. Kasema, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu, nyie ndo wa kusema maneno hayo. Kinachotazamiwa kwenu mkafaradhishiwa vita, nyinyi hamtopigana kwa sababu hili jambo hamliwezi. Yani qala lahum nabiyuhum, nabii wao kawaambia, akhsha, ninaogopea au ninachelea, an yufrada alaikum alqitalu, tusije tukamuomba Allah halafu ikaja ikafaradhishwa vita kwenu, mkaambiwa Allah kakubali kakuruhusuni mpigane, thumma la tuqatilu, halafu mkarudi nyuma msipigane. Naogopea hilo. Akhsha an yufrada alaikum alqitalu, naogopea msije mkafaradhishiwa vita, thumma la tuqatiluna aduwakum, halafu mkawa mmekataa kupigana na adui yenu, mkahama mji na nyie mkamwachia adui. Watajbanu, mkaingia woga, an liqaihi, mkaingia woga wa kukutana naye adui kwenye uwanja wa mapambano. Naogopea hilo, bora msiombe, vumilieni tu maudhi yao kwa muda, mufe mkiwa ni wenye subira, mtapata malipo ya subira. Lakini msiombe jambo alafu mkaja mkapewa mkalikataa, mtakuwa mmeasi, mmefanya dhambi kubwa. Qalu, wakasema almalau, waheshimiwa, wakasema kumwambia nabii wao, wama lana alla nuqatila fi sabilillahi waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, kikwazo kipi? Lipi litatuzuia? Tuna nini sisi hata tusipigane kwa ajili ya Allah? Waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, hali ya kuwa tumeshatolewa kwenye mji wetu na kizazi chetu pia. Hatuna letu hapa kwetu, hatuna maneno hapa kwetu, hatuko huru kwetu. Kwa nini tusipigane tukarejesha na kulinda heshima yetu? Yani wanamaanisha waheshimiwa, ayu sababi lana fi alla nuqatila aduwana, kwa sababu gani tusipigane na adui yetu? Wakad ukhidhat minna albilada, miji yetu ishachukuliwa, wanaimiliki wao, hatuna amri, hatuna mwongozo, hatuna chochote, hatuna khiari, hatuko huru. Wasubiyatil aulad, watoto wetu wamekuwa ni mateka kwenye mikono ya wakoloni, hatuwezi kuwalea kama tulivyokuwa tunawalea. Mila na utamaduni wetu umepotea, ndo tunatoweka hivi, taifa letu linatoweka hivi. Kwa nini tusipigane?
Qala taala bayanan lima intawat alayhi nufusuhum, Allah akasema hapa mbele kutubainishia sisi kilichomo ndani ya nafsi za hawa waheshimiwa wa Israeli, min alhal'i waljabani au waljubni, walikuwa si watu wenye msimamo kwenye wanachokiomba, wanatamka maneno kwenye ndimi zao, lakini moyoni hayamo, halafu ni waoga kupita maelezo. Allah akasema falamma kutiba alaihimul qitalu, walipokuja kufaradhishiwa vita wakaambiwa haya, mmekubaliwa, piganeni. Tawallau, walikataa, walipuuza shauri hilo, wakaliweka nyuma ya migongo yao. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache sana miongoni mwao wenye imani na hofu ya kumwogopa Allah ndo waliokubali, wachache. Yani lamma furida alaihimul qitalu, nabii wao kaomba, maombi yake yamekubaliwa, wakaruhusiwa wapigane, wapambane, warejeshe heshima ya nchi yao na ya dini yao. Lakini cha ajabu, lamma furida alaihimul qitalu, walipofaradhishiwa hivyo vita, nakala aktharuhum, waligeuka wengi wao anil jihadi, wakakataa kushiriki hayo mapambano, hiyo harakati wakaiacha. Illa fi'atan qalilatan minhum sabaru wa thabatu, isipokuwa timu ya watu wachache tu miongoni mwao ndio waliokuwa wavumilivu na wakathubutu kwenye vita, wakakaa chini ya uongozi wa huyo kiongozi wao aliyeteuliwa. Wengi walikwepa, majority walikataa, wachache mno ndo wakathubutu wakamtii huyo kiongozi aliyeteuliwa. Wahumu alladhina abaru nahara ma Talut, hawa wachache ni wale waliovuka mto pamoja na Talut, walikuwa wachache sana. Taluti ndo huyo mteule aliyoteuliwa na Allah. Wao wakahoji, kwa nini awe huyu na tusiwe sisi? Halafu kwa nini fakiri atuongoze sisi watu wenye maisha? Taongozwaje na mtu lofa? Wamempinga, wakamkataa. Wachache mno ndo waliomkubali na wakamtii. Qala al-Qurtubi, mwana wa chuoni Qurtubi kwenye aya hii amesema, wa hadha sha'nu al-umam, hii ndo tabia ya umma zote duniani. Jambo la jamii pana halishughulikiwi na wengi, kila mtu anashughulikia ya kwake. Wachache ndio linalowagusa likawauma, na wachache ndio wanaofikwa na mikasa na mitihani. Lakini kwa sababu ya baraka ya kazi ya wachache, yakipatikanwa manufaa yanawafaa wote, na wale waliokataa, waliokimbia, waliobeza. Anasema hii ndo sunna ya umma zote. Qurtubi, hadha sha'nul umam, hii ndo dasturi ya umma zote. Almutanaimatu almailatu ila daa. Hii ndo dasturi ya umma ambazo Allah kazipa neema, matanuzi, maisha mazuri, halafu akazikosesha imani ya dini. Wako kidunia zaidi, kwa hiyo hawapendi usumbufu wowote, hawapendi jambo lolote litakalo taaradhi starehe zao, mali zao, vyeo vyao. Wameomba wenyewe, lakini walipopewa walichoomba wengi wakapuuza. Lugha ya watoto wa mjini wasema wakapotezea. Wachache wakafanya hiyo kazi kwa niaba ya wengi. Tatamanna alharbu awqatul anafati, umma zote duniani zikifikwa na misukosuko huwa zinatamani vita. Pale wakati shida imewabana, wanasema kwa nini tusipigane? Kwa nini tusipambane? Maudhi haya mpaka lini? Fa idha hadarat alharbu, lakini vita vikaweka uso wake, vikahudhuria, jubinat, umma hizi zinakuwa na oga, wanasepa wenye kusepa.
Yani wanaamsha vuguvugu, mambo yakaingia sura, wengine wanakwea pipa bwana. Utasikia yuko Canada mzee sasa hivi, yuko London, yuko Denmark, kaondoka kwanza, anawaachia wenye meno watafune, kakaanga mbuyu, alafu huyo karuka, anawaachia wenye meno watafune. Kwa ndilo lililotokezea. Na hapa waheshimiwa wameomba waruhusiwe kupigana, lakini kumbe wao hawako tayari na hilo. Lilipoidhinishwa wakakaa pembeni, likachukuliwa na watu wachache miongoni mwao. Jambo kubwa la hatari kama hili, wale wenye starehe zao wakaingia woga, wakakataa kushiriki. Wanqada litabiha, wanakimbia vita na wanaingia woga wa kushiriki kwenye vita. Wallahu alimun bizalimin, na hili ni jambo la dhulma. Allah anawajua madhalimu. Moja katika makosa makubwa yenye kuangamiza, kama Mtume kwenye hadithi yake aliyosema, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Mmoja wapo katika saba yenye kuangamiza ni kukimbia vita siku ya vita. We shiriki, kama wakupona utapona tu, na kama wakufa hata ukikimbia huko ulikokimbilia unaenda kufa. Umefahamiana eh? Kukimbia vita ukawasaliti wenzio ukawaacha kwenye mzigo, yani wewe umefanya dhulma kubwa sana. Manake uwepo wako ndo ungekuwa umetoa msaada. Kutokuwepo kwako umeweka pengo pale ambalo linasababisha madhara kwa wachache waliobaki. Wallahu alimun bizalimin, Allah anawajua madhalimu. Waidul lahum, haya ni makamio ya Allah anawapa watu waliofanya kosa hilo, ala dhulmihim, kwa dhulma yao walioifanya, bitarki ljihadi isyanan liamrihi taala, wameacha jihadi kwa kuasi amri yake Allah subhanahu wa taala. Walipoomba waliomba kwa lugha hiyo, nuqatil fi sabilillah. Sasa kama fi sabili nimeruhusu, Allah karuhusu kwa sababu waliomba wapigane kwa ajili yake. Alipowaruhusu wakamkimbia, wakamkataa. Kwa hiyo hili ni kosa, Allah anawapa lugha kali, makamio kabisa anatoa. Waqala lahum nabiyuhum, na nabii wao aliwaambia kwenye mjadala wake na hao viongozi, nabii wao kawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, mumeniomba nikuteulieni kiongozi, lakini mimi sina mamlaka hayo ya kuteua kiongozi. Nimemuomba Allah, Allah ndiye aliyekuteulieni kiongozi, yeye Allah kamchagua au kamteua Talut ndo awe mtu wa kusimamia hilo jambo mlilolitaka. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amekuteulieni Talut ndiyo kiongozi wenu wa kuendesha harakati za ukombozi wa taifa lenu na mila yake na utamaduni wake. Yaani maana yake maneno haya, akhbarahum nabiyuhum, nabii wao kawajulisha baada ya kuomba akawapelekea mrejesho. Akhbarahum nabiyuhum, kawajulisha nabii wao, bi anna Allah ta'ala qad mallaka alaykum Talut, Allah mtukufu amekuwekeni chini ya uongozi wa Talut. Talut ndo kamteua awe kiongozi wenu. Liyakunu tahta imratihi, hawa watu wa Israeli kwa kipindi hiki wawe chini ya uamiri wa Talut, aendeshe harakati, ataongoza jeshi, apiganie uhuru wa nchi. Wakaona waheshimiwa wao wametengwa, wamewekwa upande. Nabii wao anawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah mtukufu, qad mallaka alaihim Taluta, Allah amewawekea kiongozi wana wa Israeli, Talut ndo awe kiongozi wao, liyakunu tahta imratihi, Wana Waisraeli kwa kipindi hiki cha kuitafuta nchi yao wawe chini ya uamiri wa Talut. Fi tadbiri amri alharbi, Talut ndo mwerevu, kachaguliwa kwa sababu anaweza apange mikakati ya vita, apange safu nzima ya kushughulikia harakati ya ukombozi wa nchi. Wakhtarahu liyakuna amiran alaihim, Allah amemchagua Talut ndo awe amiri wao wana Waisraeli kwa lile waliloliomba. Kamuona Allah anayeweza hili ni huyu. Nabii wao kawaambia hivyo, Allah kakuchagulieni Talut ndo awe kiongozi wenu. Qalu, wakasema wana wa Israeli, anna yakunu lahu lmulku alaina wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, vyereje yeye awe na mamlaka ya uongozi juu yetu na sisi ndo tunao haki ya uongozi, sisi ndo tupo madarakani for so long. Kwa nini ateuliwe mtu nje ya sisi atuongoze? Sisi ndo tunastahiki uongozi kuliko yeye. Nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Wanaambiwa ni uteuzi wa Allah, pia wanakwiri, wanahoji. La pili wakasema, walam yu'ta sa'atan min almali, mtu wenyewe hakupewa hata kitu katika mali. Lofa, si kiongozi anayejulikana kwenye safu ya uongozi, halafu ni mtu maskini, anafanana fananaje na uongozi juu yetu sisi? Qalu mu'taridina ala nabiyihim, waheshimiwa wa taifa la Israeli walisema maneno ya kumpinga nabii wao kwamba uteuzi wake sio sahihi. Wakamwambia, kaifa yakunu malikan alaina, Taluti atakuwaje kiongozi juu yetu sisi? Walhalu annana ahaqu bilmulki minhu, hali ya kuwa sisi ndo tunastahiki uongozi kuliko yeye. Jambo ni la maslahi ya nchi. Watu wanaangalia sisi ndo tuliopo madarakani muda mrefu, lazima tuwe sisi. Aliyekuwa na uwezo wa kulisimamia hili ndo akapewa, nyinyi hamna. Wasema lazima tuwe sisi, hapa hakai mwingine, tutawala mpaka kiyama. Unaona haya, nabii ndo anasema naye, na kawaambia haya ni maamuzi ya Allah, sio maamuzi yangu. Watu wanahoji kwenye maslahi yao. Watu usiwaambie habari ya uadilifu, habari ya thawabu, habari ya dhambi, habari ya kwamba hilo mnalofanya mnakosea, usiwaambie. Watatumia nguvu zao na watakuonyesha. Wakamhoji nabii wao, kwa nini yeye awe na mamlaka ya uongozi juu yetu, nasi ndiyo tunastahiki uongozi kuliko yeye? Lianna fina man huwa min auladi lmuluk, kwa sababu sisi timu yetu ya uongozi, safu ya uongozi ni watoto wa viongozi, ni watoto wa viongozi waliotuongoza kwa muda mrefu. Kwa hiyo wameondoka wazee, watoto wao ndo hawa, wana experience ya mambo ya nchi. Wa huwa ma hadha faqirun. Sababu ya pili, huyu aliyechaguliwa awe kiongozi kwetu, pamoja na kwamba yeye hayumo kwenye safu ya viongozi au watoto wa viongozi, pamoja na hilo, yeye huyu mtu ni fakiri, la mala lahu, hana mali. Kaifa yakunu malikan alaina, atakuwaje kiongozi juu yetu? Atuongoze sisi watu na mali zetu, tuna uzoefu wa uongozi, haja akae yeye juu ndo awe kiongozi? Mbona tunadhalilishana? Hii dharau sasa akilini mwao inakuja hivyo eh? Qala, nabii wao akasema, inna Allaha astafahu alaikum, haya sio maamuzi yangu, hakika Allah ndiye aliyekuchagulieni. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, na huyu kachaguliwa kwa sababu ana ziada juu yenu nyote nyinyi kwenye elimu ya jambo la harakati za ukombozi, yeye ni mwerevu zaidi, na halafu pia uvumilivu kwenye shida ya vita. Huyu ni mtu jasiri, mvumilivu. Nyinyi hamna hicho kitu. Kwa hiyo kapewa hii dhamana mtu mwenye uwezo nayo. Nyinyi si mnataka uhuru wa nchi yenu? Nyinyi si ndo viongozi? Jukumu hili kapewa huyu, ndio atakayekufikisheni huko mnakotaka. Nyinyi hamfiki. Shida pia inakuwa yani, ajabahum nabiyuhum, nabii wao kawajibu ala dhalika li'tiradhi, kwenye ile i'tiradhi waliofanya kumkosoa walikomkosoa, kawajibu faqala, akasema inna Allaha ikhtarahu alaikum wa huwa a'lamu bil masalihi minkum, Allah ndiye aliyekuteulieni huyu na Allah anajua lenye maslahi kuliko nyinyi. Maslahi ya jambo mlilolitaka litafikiwa kwa kumtumia huyu na si mwingine yoyote kati yenu hawezi. Kwa hiyo kama mnataka kweli uhuru, mtumieni huyu. Haya ni maamuzi ya Allah, sio maamuzi yangu. Wal umdatu fil akhbar fil khitiyari amrani, yani factors zilizotumika kumteua huyu ni mambo mawili. Huyu kateuliwa kwa sababu mbili, sababu ambazo kwenu nyote zinakosekana, kwake ndo zipo. Jambo la harakati linahitaji elimu, hii ni fani. Huwezi kumchukua daktari ukamwambia afanye kazi za kijeshi, si kazi yake. Lakini wako majeshi waliohitimu mafunzo yao na kazi zao, wanajua ili jambo kulihendo vizuri na mkapata mafanikio. Kwa hiyo la kwanza, ana elimu ya jambo hilo mnalolitaka, huyu jamaa kahitimu, mwerevu. Na jambo la pili, ana uvumilivu, mwili wake unaweza kustahamili, akakamatwa, akateswa, akafanywaje, akafanywaje, atastahamili na bado hatovunjika moyo, tofauti na nyinyi. Alilmu, la kwanza, huyu jamaa ni mtaalamu, kawazidi nyote nyinyi kwa utaalamu wa mambo ya harakati za ukombozi. Liyatamakana bihi min maarifati umuri siyasa, kwa sababu yeye ni mwerevu wa kuyamudu mambo ya kisiasa. Kwenye field hiyo yeye ni mtaalamu, nyinyi kawashinda kwa taaluma hiyo. Wal amru thani, na jambo la pili alilonalo huyu aliyeteuliwa, quwwatul badani, ana nguvu za mwili, afya yake iko vizuri, mtu wa mazoezi. Liyazuma khataruhu fil qulubi, kawapa hizi sababu mbili ili hawa jamaa wazingatie nyoyoni mwao, waseme kweli hayo mambo alionayo huyu sisi hatuna, wakubali. Wayaqdiru ala muqawamati al-a'da, huyu jamaa anao uwezo wa kuthibiti kupambana na maadui. Wa mukabadati shadaid, pia anao uwezo wa kuvumilia shida, kama atakamatwa akateswa akafanywaje, anao uwezo wa kuvumilia. Nyinyi hamna, watu wa starehe tu, haya sio mambo yenu. Eti mtu anakaa tu akaamrisha, kamata huyo, piga huyo, hajui shida itakayompata huyo anayemwamrisha. Na mara nyingine anakuwa mkali muamrishaji, yani mmeshindwa kumkamata mtu mmoja, anasumbua, nyi vipi? Yeye hawezi kwenda kukabili kule, mnafahamu eh? Kwa hiyo akaambiwa sababu za kuteuliwa huyu, huyu ndo jamaa anayefaa kwa hili jambo mnalolitaka. Waqad khassahu Allahu ta'ala minhuma bihadhin wafir. Allah, haya mambo mawili haya ya elimu kwenye jambo la harakati na uvumilivu wa mwili wake, mambo haya huyu jamaa Allah kamzidishia, ana kiwango kikubwa cha elimu na ana kiwango kikubwa cha uvumilivu.
Na ujasiri. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema wa min hahuna yanbaghi an yakuna almaliku dha ilmin. Kutokana na somo hili inafaa sana tunayempa jukumu la uongozi awe ni mtu mtaalamu na huo uongozi, awe ana elimu nao. Mefahamiana? Sio kachaguliwa tu mwenzetu muweke, anawekwa, si kazi yake, hana ujuzi nayo, mashaka tu yanakuwa. Waliomuweka mwenzetu basi ndo mwenzao amemweka, lakini kwanza mtazame uwezo wake. Yule anayeweza zaidi ndo awekwe mbele, sio isiwe mradi mwenzetu tu mwenzetu. Yule mwenye uwezo zaidi, competency, ndo anayepewa dhamana. Kwa hiyo awe na elimu mtu anayepewa jukumu la uongozi. Wa shaklin hasan, alafu awe na umbo zuri, awe na mwili ambao unastahimili. Sio mnamweka mtu ana pumu tupu akishambuliwa kidogo kahema. Hapana, awe ana uwezo wa mwili, afya yake. Wa quwwatin shadidatin fi badanihi wa nafsihi, awe na nguvu za mwili wake na awe na nguvu za nafsi yake, awe ni mtu mwenye kujiweza, asiwe mtu ambaye anaweza kuyumbishwa na pesa. Wakamkamata watu wakamkwani, shida yako nini? Nitakupa trilioni 3 dollars. Hii si mchezo, siwezi kuacha. Anawauza nyote kwa trilioni 3. Lakini awe mtu anayeiweza nafsi yake, hanunuliki, hashawishiki, hata akipigwa akiteswa anavumilia, lengo lake liko pale pale. Huyu jamaa akawazidi nyinyi kwa haya mambo mawili, alilm waljism. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Nabii wao akamwambia, pamoja na yote hayo kwamba kuna sababu zilizopelekea ateuliwe, la mwisho lazima muelewe huu ni uteuzi wa Allah. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah humpa uongozi kiumbe wake anayemtaka yeye. Huyu ndo kamchagua. Kwa nini nyinyi muhoji chaguo la Allah? Wallahu wasi'un alim, Allah ni mkunjufu, yani ana vingi na ana elimu kwenye hivyo vingi, ana elimu navyo. Yu'ti lmulka, Allah hutoa ufalme wake au uongozi wa jamii ya watu, liman shaa min ibadihi, akampa anayemtaka yeye katika waja wake. Kachaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka jamaa zake Makureshi wakasema Allah hakupata wa kumchagua zaidi ya huyu yatima wa Abdul Muttalib. Sababu zile zile yatima. Hapa kuna watu wenye hadhi zao, wana mali, wamesoma, wana hivi, kaja kuchaguliwa huyu ndo kapewa heshima hii, yani sisi sote tunyenyekee kwa huyu, ikawa ndo kikwazo. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, bimaana Allahu yu'ti almulka liman shaa min ibadihi, Allah hutoa uongozi kwa waja wake, anayemtaka kumpa yeye ndo anayempa, min ghairi irsin wala mali, hata kama hana chochote kile ambacho ni urithi kwa wazazi wake, watangulizi wake, au hana mali. Sio kwamba huyu kwa sababu ni mtoto wa kiongozi basi naye tumpe uongozi. Haiwi hivyo. Panatizamwa capability, uwezo wa mtu na nguvu yake ya nafsi. Ni mtu mwema mwelekevu. Hii dhamana, jukumu hili, wadhifa anaopewa ataufanyia kazi, atautendea haki. Huyo ndo anayepewa. Hapewi mzembe, anapewa jukumu alafu akalitelekeza. Wallahu wasiun alim, Allah ni mkunjufu, ana vingi na halafu ni mwenye elimu sana. Yani wasiul fadli, Allah ni mkunjufu wa fadhila, ana fadhila nyingi kwa viumbe wake. Alimun biman huwa ahlul lahu, halafu anamjua mwenye kustahiki. Huyu anastahiki ndo anayempa kile ambacho anastahiki. Fayutihi iyahu, kwa hiyo huyo anayemchagua kwamba huyo anastahiki, Allah ndo anayempa. Na yeye si kwa sababu anapendelea, utafuta anayeweza, anayefaa, akampa jukumu fulani, akamweka mahala fulani.
Tumetofautiana vipaji, kwa hiyo kila mtu hupewa jambo analoliweza. Walamma talabu ayatan, hawa viongozi walipotafuta ishara, tutakinai vipi kwamba maneno yako ni kweli, kwamba huyu ni chaguo la Allah. Walamma talabu ayatan, walipotaka ishara, dalili, muujiza utakaoweza kuthibitisha maneno ya nabii wao kuwa hajawadanganya, kweli huyu ni chaguo la Allah. Ayatan tadullu ala istifai llahi li Talut, waliomba ishara itakayowasaidia kujua kwamba Talut ni chaguo la Allah. Ajabahum, nabii wao aliwajibu, kwa sababu hajawadanganya, kawaambia kweli. Akawajibu ila dhalika, hilo dai lao walilolitaka, tutathibitisha vipi kama huyu ni chaguo la Allah? Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao ndo akawaambia, inna ayata mulkihi, ishara inayotoka kwa Allah ya kuthibitisha kwamba huyu ndiyo kiongozi wenu mteule aliyeteuliwa na Allah, an yatiyakum tabutu, atakuleteeni sanduku, yani alamatu mulkihi wastifaihi alaikum, alama ya uongozi wake na kuonyesha ni mteule, uteule wake aliyopewa dhamana ya kukuongozeni nyinyi, alama yake an yatiyakum tabutu, huyu bwana atakuleteeni sanduku, mnalifahamu nyinyi. Kwa wale wenye umri mkubwa mnaojua historia ya kipindi kidogo wakati wa Musa, mtalifahamu hilo sanduku. Yarudda Allahu ilaikum, sanduku hilo atakurejesheeni Allah. Yarudda Allahu ilaikum tabutu, Allah atakurejesheeni sanduku alladhi ukhidha minkum, sanduku ambalo lilikuja kunyang'anywa likachukuliwa hapa kwenu. Yaani hilo sanduku la Musa lilikuwepo kwenye mamlaka ya Israeli. Walipovamia hawa maadui wa Yunani, kama inavyotusimulia Qur'ani kwenye aya nyingine, fajasu khilala diyari, wakaingia mpaka majumbani, wakapekua, wakaiba. Si ndio uvamizi unapofanyika? Wakiingia askari wanachokuta cha maana si wanachukua. Kwa hiyo hawa wakoloni waliowatawala walipoingia kwenye nchi yao, waliingia mpaka kwenye majumba, piga watu, chukua, nyang'anya, iba, wakafanya kila kitu. Sanduku hilo wakalichukua. Kwa hiyo hilo sanduku ambalo mmepokonywa, huyu jamaa atalirejesha. Ni ishara tosha kwamba anafanya haya kwa msaada wa Allah, maana nyewe wenyewe hamuwezi. Wa huwa kama qala Zamakhshari, haya maneno yanayosemwa hapa kama alivyosema Sheikh Zamakhshari, mwanawachuoni huyu, sunduku Taurati, hili ni sanduku la Taurati, kitabu cha Taurati, alladhi, sanduku ambalo kana Musa alayhi salam, alikuwa Nabii Musa alayhi salam, idha qatala, anapoingia kwenye vita, anapopambana na maadui zake, qaddamahu, huliweka mbele kwenye safu ya askari wake hilo sanduku. Pamoja na mambo mengine, muhakikishe sanduku hili linakuwa safe, lisiibiwe. Kwa hiyo hilo sanduku linawahamasisha wawe na ujasiri, wapigane, piga ua, hilo lisipokonywe. Kama mshika bendera ambiwa, tafadhali, ikianguka bendera yetu ndo ushangusha taifa. Kwa hiyo wewe upambane tena. Mtu anapewa mwerevu jasiri, aihami bendera.